Kwa hiyo
Da.
mdogo wangu, mji unakuachia nyumba.
Ndio.
Sawa, kuwa makini. Angalia nyumba, angalia mashamba. Sawa.
Ah, mbona inajulikana hiyo bro.
Nafanya shughuli zako zote, ikifika jioni uwepo nyumbani hapa. Kwa sababu mji wetu unaona kila kukicha unaendelea na vibaka wanazidi kuongezeka. Ukisema kwa zururu rudi hapa sita sita za usiku, mwisho wa siku utakuwa kumevunjwa humu ndani, kumeibiwa.
Sawa. Hilo mbona linajulikana? Lakini bro, mimi naona tumeongea ndani huko lakini hata hujanielewa. Wewe mwenyewe unajua mazingira gani unaoniacha hapa. Fanya basi mchakato na mimi walau kidogo. Nipate hata cha kuanzia anzia.
Sasa hebu nipe begi langu. Kwa mdogo wangu unajua pesa ninazofanya vibarua hapa ni pesa ndogo. Ndio nataka nikajikizi huko mjini ninapokwenda. Unafikiri haraka haraka tu nitapata kibarua? Au haraka haraka nitapata hiyo kazi ambayo nimeitiwa? Lazima kidogo nijikimu hichi pesa nilichoondoka nacho hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Kuna sehemu nitakupigia simu nikuelekeze ukachukue hela. Na alafu lingine nakuomba sana uwe makini na Asma. Sawa?
Sawa.
Sawa. Ukienda katika vibarua vyako kurudi, kuwa makini na nyumba, kuwa na makini na shemeji yako.
Ah, poa.
Basi haya.
Ah, sasa bro, kile kiploti chako cha nyanya pale bondeni vipi kile? Zile nyanya.
Zile nyanya zilizokomaa zile zichume zote kaziuze. Sawa. Zile ambazo zimekauka kauka toa. Panda nyanya nyingine.
Sawa.
Nani si zilipo ndani mbegu?
Mbegu zipo.
Ah, basi panda nyanya zingine.
Ah, poa.
Sawa?
Ah, poa.
Haya, wewe.
Bye.
Hapo.
Safari njema bana.
Asma, wacha mimi niende mpenzi wangu. Sawa? Nakuahidi. Nikirudi tafunga ndoa. Nitakuwa mke wa halali. Sawa?
Roja, japo naenda hiyo safari, lakini mimi moyo wangu hauna amani hata kidogo.
Hapana, hapana, hapana Asma, sikiza nikwambie. Mimi nakwenda kutafuta maisha. Na maisha ninayotafuta ni ya mimi pamoja na wewe. Si unaona maisha jinsi gani ninavyoishi nyumbani kwangu pale na mdogo wangu. Tunaishi maisha magumu, acha nikapambane. Ninavyoenda kupambana nikija nitakuoa. Sawa?
Roja, unaenda mjini, utakumbuka kweli kama kijijini umemwacha mwanamke?
Asma, jiamini katika hili. Sawa? Tengeza imani katika moyo wako. Nakwenda mjini, mimi nakwenda kutafuta maisha, siendi kutafuta wanawake. Najua mwanamke ninayempenda kwa dhati nimemwacha nyumbani. Unanielewa? Na nakuahidi mpenzi wangu. Nikirudi nitafunga ndoa na wewe. Niamini.
Sina budi kukubali, sina budi kukataa, kwa sababu inabidi tu niamini. Nenda, nakutakia baraka zangu zote, ila nachoomba, ninachokusisitiza, usinisahau, maana ninakupenda sana mwenzako.
Asma, kuwa na amani juu yangu.
Sawa, na wewe pia nenda salama.
Nataka uishi salama. Sawa? Mungu atakulinda, lakini amini tu. Nikirudi tutafunga ndoa pamoja. Na tutaishi pamoja kama mke na mume.
Sawa,
Wacha nikatafute, wacha nikapambane. Sawa?
sawa,
Naenda kupambana kwa ajili yangu na yako pia. Kwa ajili ya familia yangu na familia yako pia. Sawa?
sawa,
Basi. Nikutakie safari njema mpenzi.
sawa. Na wewe pia safari njema.
Haya.
Asma, usilie. Sawa, tarudi mpenzi wangu, usilie. Usilie.
Ehe, ya wapi? Asubuhi asubuhi na mabegi mgongoni.
Ah, Samira, nimepata kakazi kidogo mjini. Kwa hiyo naelekea mjini naenda kufanya kazi.
Kwa hiyo unaondoka Rajabu bila hata kuagana?
Kwa hiyo mpaka hapo hujajijua nimekuwa katika kundi gani wewe? Hmm?
Kwa hiyo Rajabu, unataka kumaanisha kwamba mimi hunipendi?
Samira, hilo ni jibu ambalo unajijibu mwenyewe. Ni mara kadhaa nilishakwambia sikuhitaji katika maisha yangu. Haulikuwa ulikifahamu hilo siku zote. Na kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Nakwenda mjini kutafuta maisha. Nikirudi nataka nifunge ndoa na Asma.
Eh. Hey. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi hunipendi Rajabu? Hey. Eh.
Na nimekutaarifu hivyo mapema kwa sababu nitakapofunga ndoa na yeye sihitaji fujo, sihitaji ukorofi wa aina yoyote. Nimekuacha huru na maisha yako.
Ama kweli Asma amefaulu katika vita hii. Sawa babangu, safari njema.
Nikutakie siku njema.
Asma, vipi?
Rajabu ameondoka, ameenda mjini.
Kwa wewe mdogo wangu, kama Rajabu kaenda mjini ndio uwe na msongo wa mawazo hivyo?
Dada, wewe mwenyewe unajua mwanaume wako ni pale ambapo unakuwa karibu naye, akiwa mbali na wewe sio wako tena. Nahofia sana kumpoteza Rajabu.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Penzi la kweli alifi, na likifa aliozi, na likioza alinuki. Upo hapo? Kama ni wa kwako, ni wa kwako tu, atarudi. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja tuone.
Wewe umepatwa na nini?
Dada, ogopa sana kumpenda mtu ambaye hakupendi. Mimi kuna mtu kanichanganya sana.
Ina maana Rajabu kashakuchanganya tena eh?
Ni kweli dada. Leo asubuhi nikiwa kwenye mizunguko yangu nimekutana na Rajabu na ameniambia anaenda mjini, lakini majibu alionijibu yameniumiza sana. Na ameniambia anaenda mjini Akirudi anakuja kumuoa Asma. Kiukweli dada, nimeumia sana.
Mdogo wangu, hii dunia mapenzi yasikusumbue wala sikuhangaishe. Relax. Tuongea baadaye. Sasa mdogo wangu.
Sawa dada.
Ah.